Kombe mzee unalizungumziaje?
Hili nalizungumzia kwamba ngoja niangalie uso wake kwanza.
Sawa. Nimekupa nafasi ya kuangalia.
Hamna tabu kabisa, angalia vizuri maana hii ni haki yangu.
Kabisa.
Umenielewa?
Ukihisi itakuwa ina thamani ya shilingi
Historia hii ndio mwenyewe.
Unahisi itakuwa ina thamani ya shilingi ngapi?
Wasema
Unahisi itakuwa la thamani ya shilingi ngapi ukiliangalia?
hapa. Hapa nikisema milioni na kitu siwezi kudanganya.
Uko sawa.
Ni sahihi.
Tu hapa watu wengine.
Asante sana.
Mheshimiwa ndo mheshimiwa bwana, ili kombe bwana.
Subiri nipewe kombe mimi kwa heshima ya mheshimiwa. Ngoja niende nalo tu.
Twende. Twende wapi watu, twende twende twende.
Hana shida. Isi asante.
Mzee wa timu yuko pale.
Yuko pale?
Twende.
Okay, don't worry, don't worry. Tuna ili kombe thamani yake, bei yake haifai kuzungumza kwa sababu ni aibu sana, kwa sababu kombe kama hili hata Yanga haiwezi kuwa na kombe kubwa kama hili.
Unalizungumziaje? Unahisi litakuwa la shilingi ngapi?
Hili kombe ni historia na haijawahi kutokea katika uwanja wa Railway.
Umeambiwa umpelekee mzee wa timu hadi yule pale.
Nataka nimpelekee ili aone live, kama anaumia aumie, kwa sababu makombe kama haya yanapatikana kule UEFA Champion League.
Mzee, mpe mkabidhi mzee wa timu hadi. Tumeambiwa tukabidhi na mheshimiwa.
Hamna shida. Huu ni ukumbusho kwake yeye ili timu aliyokuwa nayo ijitahidi zaidi.
Kwanza tuanzie mzee bana, mzee kwanza heshima yako.
Asante.
Wakumbushe tena watu wewe ulikuwa nani kwenye ligi hii hapa.
Mwalimu wa Timad.
Huyu ndo mwalimu ambaye alikuwa anaongoza kwa timu yake kuupiga ile kampa tena, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Kwanza mzee, ili kombe unalizungumziaje?
Zuri sana. Zuri lenye thamani kubwa, lina thamani inayolingana na ligi yenyewe.
Unahisi itakuwa la thamani ya shilingi ngapi? Liangalie vizuri, tunakupa muda.
Sijui laki 6 7 hivi.
Hiyo ni milioni 1,500,000.
Babu kubwa. Babu kubwa. Ndio linaenda Msaranga eh?
Mimi sijui. Sijui mimi yangu macho bana. Twende mpe mzee Machivya huyo hapa. Elia. Twende Faza yule pale. Mpe Faza huyo hapa. Eh bwana Faza kwanza unalizungumziaje kuhusu ile kombe?
Kombe nzuri sana. Kombe liko katika ubora wake. Tunamshukuru meya wetu wa manispaa Moshi mjini, katutendea haki kwenye ubunifu wa kombe hili. Kombe hili liko kama la UEFA Champions League.
Ni hatari.
Hatari, kombe zuri sana.
Mpe Faza naye alishike bwana hapa naye.
Iona kombe kama hili. Asante.
Faza naye alizungumzaje kuhusu ile kombe?
Kiwango sana ni kiwango sana, kombe la kiwango, mashindano kiwango. Hii inaonyesha kwamba manispaa hii ndio imebeba mkoa wa Kilimanjaro. Yani mkoa unabebwa na manispaa hii. Hii ndio manispaa ya mpira, na huyu ndio mtu wa mpira, Zuberi Abdallah Kidumu, mheshimiwa meya wa manispaa ya Moshi.
Asante sana.
Asante sana. Huyu ni mtu wa mpira.
Faza bwana. Itakuwa heshima bwana likapita kwanza.
Bwana, Kwa jina naitwa Abdalla Masudi Mtwenge.
Sawa sawa.
Ni kiongozi wa chama cha mpira, mjumbe wa kamati ya utendaji ya manispaa Moshi mjini.
Sawa sawa.
Mimi kwanza ni msifu Mheshimiwa Meya kwa sababu katika madiwani wote yeye ndio ameonyesha jinsi ya kuendeleza vipaji vya mpira katika manispaa ya Moshi.
Naam.
Kwa hiyo niwaombe pia na madiwani wengine waige kama alivyofanya Mheshimiwa Meya ambaye pia ni diwani wa Njoro katika kuendeleza mpira. Katika kombe ni zuri sana. Hili kombe ni kama lile Yanga waliochukua.
Kombe bwana,
kombe zuri sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Twende bwana, wadau wako wengi bwana. Twende hapa kwa Faza Ismail Big Bite. Yeye mwenyewe bwana aseme baba lishike, lishashika meke. Mpe kijana uje akushikie. Mpe uje kijana akushikie bwana.
Kombe.
Aseme Faza heshima yako kwanza.
Ase salama hali.
Salama. Ili kombe hebu liinue kwanza ili Big Bite mwenyewe. Liinue kwanza.
Kombe la ukweli yani.
Unahisi itakuwa la sabini na shilingi ngapi?
Ili thamani labda milioni na 500,000 hivi au milioni 2.
Uko sawa kabisa, ndio umo umo.
Sana. Kombe la thamani kubwa sana hili.
Ulishawahi kuona kombe kama hili kwenye mkoa wetu hapa?
Hapana, sijawahi kuona bana. Hakuna kuonekana kombe, halijawahi kuonekana kwenye mashindano yoyote. Ama kombe mengine ni yale ya miaka ya nyuma anazunguka zunguka tu.
Neno lako kwa Zuberi ni lipi?
Neno langu mimi nimpongeze sana Zuberi kwa kuonyesha njia ya vijana kupita kwenye swala la mpira ndugu yangu. Zuberi hongera sana. Ongeza juhudi pia. Tunamkubali sana Zuberi. Yeah.
Asante sana.
Kwanza unazungumziaje kuhusu ubora wa hili kombe bwana?
Liko poa, liko poa. Mashindano yamejitahidi kutoa kitu kizuri kama hiki, ni mfano wa kuigwa kwenye maligi mengine ambayo atakayoanzishwa, na sisi tutajifunza sana kwa jambo hili.
Asante sana.
Shukrani.
Faza, watu walishike lishike lishike tu Faza, haina shida, lishike. Mpe mwenzako tetemeke, mpe na Faza Benito hapa. Neno lako moja kwanza kwenye kombe.
Changamoto ni nyingi, tunashukuru sana, ni manufaa kwa vijana, mmejitahidi, ila mnabidi mwakani mboreshe zaidi ya hili.
Liwe kubwa zaidi ya ile hapa. Asante sana. Faza. Faza.
Mzazi baba.
Ili kombe ni kwa za chini chini wanasema ni zuri zaidi ya lile kombe lenu, ni kweli?
Yaani kwa kweli ni kombe zuri, ila huwezi kufananisha na la wananchi. Japo ni zuri, ile la wananchi unaona kama ni gold ile sasa, ile ni pure gold ile. Hii ni silver. Ila pia lina thamani kubwa. Lina thamani kubwa. Japo haliwezi kulingana na la wananchi, lakini lina thamani kubwa. Na sio na mambo yenyewe, mambo ni yente.
Neno lako kwa mstahiki meya sasa.
Mstahiki meya kwa kweli ni mpenda michezo, kijana, damu ya moto. Nafikiri atakuwa chachu hata huko kwenye vikao vya halmashauri ili watuletee vitu vikubwa zaidi ya hivi. Tunajua uwezo wanao. Wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi. Basi watuoneshe.
Asante sana.
Asante.
Twende kwa mshabiki ambaye naye bwana huwa anakuaga akileta mbombo zake hapa, alafu tumalizie na watu kadhaa. Tuanze hapa. Mshabiki bora bwana hapa wanasema mwenyewe. Bwana, kwa heshima na taadhima tumeamua kukuheshimisha kukupa ile kombe bwana. Lishike kwanza. Kwanza mambo vipi kwanza?
Na mambo poa, nashukuru Mungu kanilinda mpaka nimeona jioni ya leo.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Masudi Swale Mkulemba, jina la sanaa natumia kama King Boy ya Bongo Movie.
Una lipi la kuzungumzia kuhusu ile kombe ambalo ameleta mheshimiwa?
Ili kombe nazungumzia kwamba ni kombe kwanza la wale mabingwa ambao watashinda siku ya kesho ya Jumapili, lakini pia nampa hongera sana mheshimiwa meya wa Moshi mjini, pia nampa usia wa bunge pamoja na madiwani alichokifanya mheshimiwa wetu meya Zuberi, na wao wakiendeleza hiki kinawapa vijana hamasa na toka katika masuala ya kipuuzi kama uzinzi, wizi wa kuku na wizi wa majumbani.
Bado tuko uwanjani pia hapa tukiendelea kuongea na mashabiki bana, wakizungumziaje kuhusu hili kombe laenda wapi, Msaranga au Kaloleni, na kombe je la thamani ya ubora gani? Bado watu ni wengi uwanjani, hatuwezi kumpa kila mtu mmoja aongee ongee, ila nategemea na mwenye bahati. Faza kwanza, kwa heshima yako kwanza, heshima yako.
Asante. Namna gani?
Lishike kwanza kombe, lishike kwa mikono miwili.
Nimelishika bosi wangu.
Wewe ukiangalia ili kombe ni la thamani ya kiasi gani? Yaani la thamani gani?
Mzigo ni hela mingi dinki.
Uangalie vizuri.
Nauona, si unaona ninavyosaminisha mzee? Da, kweli sio mchezo.
Kwa hiyo ukiutathmini utakuwa ni kama shilingi ngapi?
I say, mzee baba tunatembea kwenye mia.
Milioni mia ngapi? Milioni mia ngapi yani?
I say, tukitembea kwenye 400 hivi, 400 hivi.
Milioni 400. Kwa nini ile kombe kesho nani anachukua? Karata yako ni tupapi?
Hapa da, karata yangu hebu nikumbushe kwanza na Msaranga FC.
Kaloleni FC na Msaranga FC.
Da, Kaloleni mzigo na muhusu brother. Niache kuwa mnafiki kwa sababu soka aliongopi. Mimi nilishapita pita kule pande hizo, lakini da wale watoto wanaojua, ila yote ya yote tuziachie karata zile dakika 90 zile. Uoga zinasema ukweli sometime.
Kumwambia sasa mstahiki meya mwenye Zuberi kwa kuleta mashindano haya na kombe hili kwa kuleta.
Bwana, huyu bwana mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Kwanza nampongeza kwa sababu alikuwa striker. Anakifanya kitu kutoka moyoni na kwenye damu. Asingelikuwa ameucheza sidhani kama angeweza kufanya vitu anavyofanya. Nampongeza kwa juhudi zote na Mungu ambariki na aendelee kukuza vipaji vya vijana, asichoke. Tuko nyuma yake. Tutapush, tutasaidia pale inapowezekana, iza hata kwa mawazo, ila kwa alichokifanya huyu bwana naomba afanye ndo kaanza, yani sio kana kwamba alisha, yani tufanye ndo kaanza. Najua baadaye tutafanya mambo makubwa, vipaji tutatoa machalia hapa na maisha yatakuwa mazuri. Namtakia Mwenyezi Mungu amjalie huko anakwenda, hata mwaka ijayo aituite hata Mbunge Cup. Kwa hiyo sasa namtakia kila laheri huyu jamaa, amefanya vitu vizuri, kakutanisha watu ambao kuna watu wamepotezana hapa miaka, lakini leo hii kaja kuwakutanisha kwenye Zuberi Cup. Kwa hiyo nampa pongezi za kutosha sana.
Na Mungu amjalie na amtangulie katika maisha yake aweze kufanya mazuri na mazuri na mazuri.
Asante sana. Asante sana mzee. Bwana, kwanza tuende kwanza kwa viongozi wa soka ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Tuko na Faza Ahmadi Gawa. Bwana Faza, kwa heshima yako, ngoja nikukabidhi kwamba hili kombe kwanza. Kwanza mambo vipi kwanza?
Mambo burudani, mambo soka.
Unahisi wewe ukiangalia hili kombe labda laendana na thamani ya ligi?
Ili kombe ni zaidi ya thamani ya ligi. Ili kombe liko kwenye ubora wake mkubwa sana. Mimi mwenyewe nimelishika hapa nalisikia raha, natamani niendelee kulishika mpaka kesho fainali.
Wewe unahisi kesho naye anachukua sasa kati ya Kaloleni na Msaranga?
Mtazamo wangu, mpira una njia nyingi, lakini lazima mshindi apatikane. Unajua duniani kote kila mtu anasema timu yake inayoshinda, lakini atakayecheza vizuri uwanjani atapata matokeo mazuri. Lakini kesho lazima mshindi apatikane.
Asante sana. Twende kwa mwingine, mwenyekiti. Mwenyekiti bwana, mambo vipi?
Bomba shwari ndugu yangu.
Mwenyekiti, mkoza ongea maneno kadhaa kuhusu hili kombe.
Kiukweli mimi sitaki kuzungumza juu ya kombe, nazungumza juu ya mashindano kwa ujumla. Mashindano ya Zuberi Cup ni mashindano makubwa na ni mashindano ambayo yanakutanisha timu mbalimbali. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba wadau waendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mstahiki Meya na wanamichezo kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu mashindano haya ni vizuri yakaendelea kila msimu.
Asante sana.
Asante sana.